Tumesikiza Wakenya wanasema tupangane, tutafute serikali mpya mzuri ya kusaidia Kenya, na hiyo tunafanya. Na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G yako hapo jikoni ndio na chora chora maneno. And I want to assure you, I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership. And your son Kalonzo Musyoka is a serious player in that negotiation. Na I want to assure nyinyi watu ya Ukambani, huyu kiongozi wenu na nyinyi tutalegesha heshima yenu kama jamii. Mumedharauliwa miaka mingi sana, si ndio? Si mumedharauliwa sana? Sasa tumeshikana. So watu ya hapa ni Mount Kenya South na sisi pale, watu ya jamii ya Mulembe wako hapa, Wamaa wako pale, Wakisii wako pale, wanajaribu kutuunganisha ati vile tunaweza kosana mapema. Sisi si wajinga, hakuna, hatuwezi kosana. Kwani sisi ni wajinga? Tutakaa namna hiyo, hatusemi kitu. Tutaongea huko December 2026 tusema ni nani, kwa sababu tukisema saa hii watatukoroga, si ndio? But I want to assure you, the people of Ukambani, we as leaders are patriotic and will do the right thing and will put our selfish interests aside for the benefit of the people of this great country. Nĩtwaiguithania andũ a Ikamba, twĩ hamwe, twĩ hamwe, tutafute mũcumbĩ akarie kĩvĩla hau nĩho mũrĩ. So nyinyi msijali, mutulie. Gen Z muko, mujiandikishe vitambulisho na mchukue kura. Mambo yenu si mbaya, na mtulie tu, don't worry, it's only 2 years, wacha tu keti tu, mambo itakuwa sawa. I want to assure you we are responsible and we must sort out this country, and none of us can be responsible to break the unity of our team so that we deliver this country.
Leo tuko hapa kuambia watu wa Machakos mukae gangari, sababu kuna jamaa ameua watoto wetu majezi, sababu walipinga wakasema hawataki aongeze ushuru. Huyo mtu anaitwa Zakayo. Zakayo mwaka jana alileta Finance Bill 2024, akasema ataongeza ushuru, mupende msipende. Mwaka huu hii mwezi wa 6 Zakayo anataka kuongeza ushuru tena. Sisi tunasema Zakayo amekatalia juu ya mti, tunataka ashuke. Watu wa Machakos, ashuke asishuke? Na tumemwambia akikatalia juu ya mti ati anaongeza ushuru, huo mti tufanye nini? Huo mti tufanye nini? Wangapi wanasema tukate mti Zakayo anguke? Mwisho Machakos, nataka niwaombe, mumeona huyu Stephen Kalonzo Musyoka, mumeona Riggy G hapa, mumeona Wamalwa hapa. Tuko tunaunda timu ya kupeleka Zakayo nyumbani 2027. Muko tayari? Mtatuunga mkono? Na sisi hatuwezi wacha Eastern nyuma. Ule ukombozi wa kwanza, Jomo Kenyatta alikuja hapa akawa na rafiki anaitwa Nge. Uhuru wa pili tukakuja hapa kutafuta mzee Nthenge tukiwa na Muliro, tukiwa na Jaramogi, second liberation. Leo tumekuja hapa for the third liberation kuomba watu wa Eastern, Machakos, Ukambani, murelease Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali. Uko tayari twende tuunde serikali? Wangapi wanasema Kalonzo atembee na Gachagua na